Kwenye Waibrania 4:16 inasema, basi na tukisogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Roho Mtakatifu anatenda kazi pale ambapo rehema za Mungu zimetangulia, sababu rehema za Mungu zikitangulia, neema Mungu inaachiliwa. Neema ya Mungu ni msaada wa kimungu wa kukustahilisha kupokea ambacho hakustahili kupokea, wa kukustahilisha kupata ambacho hakustahili kupata, wa kukustahilisha kuwa vile ambavyo hakutakiwa kuwa, kwa vigezo usingekuwa, lakini inakustahilisha. Lakini ili upate hiyo neema kukustahilisha, rehema za Mungu zinazofungulia mlango. Sema tusogelee kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa unapewa rehema ili upate neema. Hajasema ili tupate rehema na tupewe neema. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa rehema inakusaidia kupata. Kwa rehema unapewa na Mungu ili kukupa kama kadi ya kufanya uchukulie neema zake. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Kwa hakuna mtu ambaye akapata neema ya Mungu bila kupewa rehema za Mungu. Kwa rehema ya Mungu unapewa, unastahilishwa, unasameheshwa, unahurumiwa. Rehema za Mungu zinasimama na kufunika mapungufu ulionayo ili kukufanya kama vile unastahili. Ili nini? Ili neema Mungu ingie kazini kutenda kazi upande wako.